Unaonaje hapo? Hao masufi shekhe, na elimu hizo ni wao tu wanazo elimu hizo, kwa sababu ni thamaratu taqwa. Hilo linakuwa ni tunda la ucha Mungu uliopitiliza, huwezi kumpata nazo mtu mwingine isipokuwa kwenye tasawufu tu. Ndio watu wanaojishughulisha kulazimiana na sheria dhahiri na batini. Hivyo Hata bwana mmoja alipata kunisimulia kwamba hayo masala yalitokea Zanzibar, sisi ni wadogo bado, kwa hiyo hatujui, lakini si swala la miaka mingi, kwamba kuna bwana mkubwa mmoja pale alikuwa kila wakati akikutana na mwenzake, na yule naye ni bwana mkubwa vile vile, wote majana chuoni matupu, sawa eh? Lakini mmoja kila akikutana na mwenzake, huyu mwenzake alifanywa kadhi. Hii dunia ina vituko sana. Mwenzake kafanywa kadhi, hatuwataji majina kwa sababu ya insafu eh? Huyu mwingine anamwambia yule mwenzake, bwana soma soma, masala ya kusimamia jambo la watu kidini si masala madogo, soma. Sasa huyu mwenzake anaona nisome nini? Sasa kila siku tukikutana huyu bwana ananiambia nisome, mimi nishasoma, nimekuwa bahari. Na hizi elimu za ibra, elimu za mazingatio, habari zake zinakuwaga za ajabu sana, lakini ni elimu kweli, na ni elimu za watu ambao wamefika mahala Mwenyezi Mungu kafungua milango fulani ya sehemu fulani kwa ajili yao kutokana na viwango walivyofika katika kuruba na mapenzi kati yake na wao. Huwezi fika huko kama ikiwa hukupita njia walizopita wao. Basi yule bwana akawa haelewi kwa nini shekhe anamwambia hivi. Basi zikapita siku, lakini ghafla akaingia mtu siku moja akapiga suti. Huyo bwana kafika pale akasema, shekhe, nimekuja. Kaambia sawa, maana huyu ni kadhi. Karibu baba, asante, nimekuja na masala. Kaambia niambie mwanangu, tufanyeje masala haya? Yule bwana akatoa vichupa vidogodogo kama hivi vichupa mnavyoviona vinavyokaga dawa za sindano vile, nafikiri mnajua dawa za sindano zinakaaga kwenye vichupa fulani vidogodogo, kikivunjwa kile, ile dawa inavuta yote inajaa kwenye bomba moja la sindano na kwenye chupa imeisha. Nafikiri mnajua vichupa vile vilivyo. Yule bwana akatoa viwili akamwekea shekhe mezani, akamwambia shekhe, naomba hichi kichupa kimoja uniwekee vitu vyote vya duniani na hichi kingine uniwekee mtu. Yule bwana anasema katoka Misri, ameshuka uwanja wa ndege, kaja moja kwa moja kwa shekhe kutatua masala yake ya kielimu. Anasema hili jambo linawasumbua wanachuoni huko Misri tulikotoka na sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini tukapewa fikra kwamba wapelekeni wanachuoni wa Zanzibar. Zanzibar wakati huo, Zanzibar kweli yenye watu ambao ukiangalia ni maluelue, unafikiri sio watu labda, kwa namna walivyovuka katika bahari za elimu mbalimbali na viwango walivyosimama katika ucha Mungu. Basi yule shekhe kainama akaona he, pale pale alikumbuka akasema, kumbe ndio maana shekhe fulani kila wakati nikikutana naye ananiambia bwana soma soma soma, kumbe anajua kuwa yatakuja ofisini kwangu masala ya ajabu ambayo mimi nitashangaa, na kumbe majibu watu wanayo, ingekuwa nimetulia darasani vizuri. Basi ana adabu yule bwana, akamwambia yule Mwarabu, simama hapo hapo nisubiri. Akachukua vile vichupa mbio kwa shekhe. Mzee, nimekuja. Ndio swadakta, ulioniambia kwamba elimu bado sina ni kweli tupu, na leo aibu imenipata mzee, nivishe nguo, nimeshavukwa. Nini baba? Anaambia hivi vichupa viwili, kaja Mwarabu hapo yuko ofisini, nimemwacha. Anadai kimoja hichi niweke mtu na chingine niweke vitu vyote vya duniani. Basi shekhe alicheka akamwambia, ndo hayo ninaokuambiaga baba, soma soma kijana wangu, soma. Ehe, akaambia haya, hichi kichupa kimoja weka udongo. Udongo ndo mwanadamu, minha khalaqnakum wa fiha nuidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo hapa weka udongo, huyo ndo mwanadamu. Yule bwana mbia wahi umetuma huko, watu wanasubiri jibu. Yule bwana akachota udongo akatia pale, akafunga ile chupa akamwambia naam. Halafu hichi kingine weka maji. Hichi kingine weka nini? Maji. Wa khalaqna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema kutokana na maji sisi tumeumba kila kitu chenye uhai. Weka maji, ukiweka maji ndio umeweka vitu vyote vya duniani kwenye chupa moja.
Angalia jambo lilivyokuwa dogo, lakini cheki hekima yake na namna kujifunga kwake kulivyomfanya huyu bwana ile elimu aloambiwa soma sasa aelewe kumbe shekhe alikuwa akimaanisha gani. Kitu unaweza ukawa unakijua, lakini kwa mfumo anaokuja nao yule muulizaji wa kitu kile, basi usipopata mwalimu aliotulia kabla, utajikuta kama hicho ndo kitu cha kwanza duniani na hujawahi kusikia. Kumbe maskini hujakaa darasani, watu akakupa mapeo na mapito na namna ya kuyafungua mapeo. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa shekhe wetu Sayyid Abdul Qadir Jilani. Hizi habari ni nyingi sana katika jumla ya ibara zetu. Kabisa. Kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wa ajabu sana, watu hawajui tu. Huyu Imam Ghazali unaomuona huyu Imam Ghazali ana mwanafunzi wake mmoja mwanachuoni mkubwa. Basi yule bwana siku moja alivuka sehemu kama vile tunavovuka na pantoni pale nani? Pale kivukoni Dar es Salaam. Miaka ile ina maana kuna mijahazi ile mikubwa inavusha watu mahala kwa malipo, lakini wakati wako njiani bahari ikachafuka. Wakati wako wanavuka sasa, wako katikati bahari ikachafuka kweli kweli, watu ashrafu ala algharaq, wakaona wazi wazi kwamba wameingia kwenye kifo, hapa hapa tunakufa tukifanya mchezo, yani bahari imechafuka. Basi kijana yule mwanafunzi wa Imam Ghazali alishika fimbo akaipiga ile bahari, pa! Akaiambia uskun ya bahara fa inna alaika baharan mislaka. Bahari ilitulia. Wacha bwana, dunia ina watu. Aliipiga fimbo bahari, akaiambia bahari tulia, kwa sababu juu yako wanaopita ni bahari kama wewe. Sikiliza kazi jana chuoni la kutisha kabisa. Mwanafunzi wa Imam Ghazali huyu bwana wetu mkubwa huyu Abi Hamid aliambia uskuni ya bahara fa inna alaika baharan mislaka, tulia bahari, kwa sababu zinazopita juu yako ni bahari kama wewe. Taadabu, yani anajimaanisha yeye kwenye ilmu ni bahari. Kwa hiyo tusisumbuliwe na hichi kibahari cha maji hichi, wakati sisi ndo bahari za ilmu tunaoweza tukaiondoa tukitaka hii bahari sasa hivi. Kwa hiyo itulie. Bahari ikatulia. Lakini bahari ile ilipotulia, basi kikatokea kiumbe kutoka ndani ya maji, kijamaa kifupi fupi kidogo dogo, lakini kina ndevu, ni kijitu. Kikasema salamu alaikum. Watu wako kwenye jahazi. Kasema subhanallah, haya mambo gani yanayotupata leo jamani? Wengine wamejificha, sema jini, kumbe hawa ndio waliokuwa wanachafua bahari kutaka kutua. Angalia, wamekanywa na huyu bwana, sasa wanajitokeza. Basi yule shekhe akasalimia, akaitika salamu alaikum, salamu ndugu yetu, vipi? Sema salama, nimekuja kuuliza swali kidogo, nimeona humu ndani kuna wanachuoni. Watu wote wakamwangalia yule kijana, wakasema haya bwana, muulize huyo shekhe kama una swali, maswali anajibugi huyo shekhe, maana tuko na shekhe leo kwenye jahazi hapa. Yule bwana akamwambia sal mabadalaka, lile linalokutokea kichwani unataka kuuliza, uliza lolote, usiwe na wasiwasi. Kijana yule na yuko vizuri. Akamwambia ma iddatul mamsukhi alaiha zawjuha. Sikiliza kazi, ma iddatul mamsukhi alaiha zawjuha, mwanamke ambaye mumewe amefutwa ubinadamu. Sikiliza kazi, mwanamke ambaye mumewe amefutwa ubinadamu akageuka kitu kingine, eda yake inakuwa eda ipi? Sikiliza kazi mzee, usikie rai dunia. Watu ndio tunaambiwa tusome. Du, yule kijana akasema Mtume ase, kainama kainuka, kainama kainuka, akamuuliza yule kiumbe, e bwana, samahani lakini. Akamwambia ndio bwana, utakuwepo hapa? Akamwambia nipo. Akamwambia basi inshallah nisubiri, ninakuja, nitakujibu swali lako. Akamwambia basi inshallah tutaonana. Yule bwana akazama ndani ya maji. Watu mtume, mtume, aise huyu jini bwana, wengine hata rohani huyo. Basi kila mtu anasema lake, lakini kila mmoja anasema cha muhimu hapa tushajua, pamoja na kwamba awe jini awe nani, lakini mwanachuoni si unaona ameuliza mswali, shehe wetu aloitingisha bahari mpaka ikatulia, naye imemwemea mswali huo. Basi wakaenda wanacheka watu, wakafika kivukoni salama.
Huyu kijana alikuwa anakwenda kumsalimia shekhe wake, muda mrefu alikuwa hawajaonana na Imamu Ghazali. Hii safari kafunga anakwenda kwa imamu kwenda kufanyeje? Kusalimia. Basi alipofika pale, baada ya maongezi haya na yale, akamwambia shekhe, kuna jambo niko mahamumu sana nalo. Nini mwanangu? Akaambia kuna kiumbe katokea baharini kaniuliza swali, wallahi hilo swali ni gumu, sijawahi kulisikia kabisa. Akamwambia hanisemeshe, niulize mimi, labda naweza nikakusaidia inshallah. Akamwambia kaniuliza maiddatul mamsuhi alaiha zawjuha, eti mwanamke ambaye mumewe kafutwa ubinadamu kageuzwa ikawa kitu kingine, eda yake inakuwaje? Imam Ghazali alicheka akamwambia eda yake ni moja kati ya mawili. Huku kufutwa kwake ubinadamu, amefutwa kuwa nini? Akifutwa kuwa katika viumbe visivyokuwa na roho, mfano kageuzwa jiwe, labda tuchukulie hivyo, au kageuzwa nguzo, mti, kageuzwa kitu kingine, kokoto. Akaambia eda yake inakuwa ni eda ya mwanamke alotalikiwa. Eda yake inakuwa ni eda ya mwanamke alotalikiwa. Kwa hiyo thalathata qurui, miezi mitatu, hedhi tatu, atakuwa akamaliza eda yake, ataendelea na shughuli zake za kutafuta waume wengine na maisha kama kawaida. Akaambia ndio shekhe. Akaambia lakini mumewe ikiwa kageuzwa kuja kwenye viumbe vyenye roho lakini visivyokuwa binadamu, kageuzwa ngedere, kageuzwa nguruwe, kageuzwa mbwa, ndio. Akaambia eda yake ni eda ya mwanamke aloifiwa. Arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Yule bwana akasema sallu ala nabii. Shekhe akaambia Allahumma salli wa sallim alayhi, akanyanyuka mbio anakwenda kujibu maswala, anakwenda kutoa fatwa sasa, kesha pata jibu. Alipofika pale kapanda ile jahazi, kufika katikati ya bahari, kile kijamaa kimetokea dona. Sasa na watu walipomwona yule kijana anarudi, wakasema kumekucha, huyu bwana alikuwa na ahadi na kidude cha ajabu katikati ya bahari, ngoja tuingie jahazi tujae tukasikilize fatwa hapa, maana alimwambia nitarudi. Walipofika usawa ule kweli, kale kajamaa kakatokea kwenye maji. Jamani, salamu alaykum. Watu waikum salamu. Haya baba, kwema? Za kwema, alhamdulillah, tupo ndugu zangu, si watu Waislamu, sisi ni ndugu. Ambia tumeona hakika ni ndugu. Haya shekhe wangu, vipi jibu langu? Yule bwana akamjibu ile jibu alopewa na Imam Ghazali, akawa mufti, akatoa fatwa ile. Alipomaliza kujibu akamwambia dhalika baharun, ile ndo bahari sasa ya kuniambia mimi nyamaze, sio wewe. Unaona kazi hiyo? Kudamul bahari. Kumbe wale majini na marohani wanaoishi baharini ndio walioitimua ile bahari ikachafuka. Huyu bwana alipoambia kwamba sisi ni bahari nyingine kama nyinyi, tena mtulie, basi imewatia mawazo wale viumbe, wakaona ngoja tuone kama huyu ni bahari kweli anavyojisifu. Walipomtwanga lile swali akashindwa kujibu. Alipokwenda kuchukua jibu kwa shekhe, aliporudi akajibu, yule kiumbe akamwambia, basi huyo alokupa ili jawabu uje utujibu ndiyo bahari inayoweza kupita juu ya bahari sisi na tusimsimbue. We si bahari ya kujinasibu na kujisifu kwamba wewe unaweza ukatutuliza sisi. Sisi tulitulia ulipotuambia tutulie kwa kujua kwamba wewe ni mtoto wa watu. Tumeheshimu wazazi wako, wazee wako walokulea, na sio wewe. Taadabu, kuwa na adabu. Wakati mwingine utakuja kufa vibaya we kijana. Sawa sawa kabisa, mtao. Akaambia dhalika albahar, ile ndo bahari ambayo ikitupa idhini sisi ya kufanya kitu tunafanya, na tukichafuka ikituambia bahari ile tulieni, tunatulia. Wewe ulituambia tutulie, hatukutulia eti kwa sababu wewe ni nawe ni uko kama bahari kama sisi ulivyojinasibu na kujisifu hapa. Tulitulia kwa sababu tuliona alama ya Imam Ghazali katika paji la uso wako kwamba ni kijana unaendeshwa na Imam Ghazali. Kuwa na adabu namna hii. Kwa hizi ibara na hizi ilmu ni za wenyewe eh? Wale waliofika makamu haya na hatua hizi yakiwatokea hawashangai, na watu wengine wakisikia habari kama hizi kuhusu hawa watu na mambo yaliyowapata pia washangai. Ndio maana baadhi ya ilmu hasomeshwi kila mtu. Ndiyo. Hata mihabi wana kitabu chao wameandika mle kabisa, kunazo elimu ambazo hasomeshwi kila mtu. Walai wa bila inakuambia, msije mkasema ninawaonea. Liko kitabu lao moja ni inaitwa Fathul Majid, ambayo ni sherehe ya kitabu chao kimoja, kitabu Tauhidi. Hicho kitabu Tauhidi cha Muhammad Abdul Wahhab, hayo maneno yamo, na kwenye sherehe hii Fathul Majid hayo maneno yamo, tena maneno mabaya kabisa.
Lakini nimeyatumia tu kukupigieni mfano mjue kwamba wanajua hata wao kwamba ziko baadhi ya elimu husomeshwa watu maalumu na kwa malengo maalumu. Sio kila mtu anajua. Kwa hiyo zinapozungumzwa na wale wanaozijua hizi elimu, wewe usioingia kwenye bahari na kuzisoma, kaa kimya usikilize. Acha kiburi cha kuja hajui, uongo uongo, alimopita wewe umepita. Pumbafu. Kwa hiyo hili somo nataka mlishike sana. Ndio nataka mjue kwamba yalokuwa yamemkuta Sheikh Abdul Qadir Jilani yamemkuta katika mazingira hayo kwa ajili gani? Idhiharan lisharafihi, sawa, kuonyesha sharafu yake tu, wa ului makamihi, na utukufu wa makamo yake na ukubwa wake, ala sairi anam fi asri, dhidi ya watu wote wengine katika zama zake, Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani. Sasa hapa Sheikh Muhammad ibn Uthmani Uya aliposema hii habari, alafu akasema wale mabwana baada ya kuwa wameemewa pale, faajaba jamia baada kashfil ghatai takhata khutuwatan jaharata fil hawai, asema maswali yote aliyajibu baada ya kuyakunjua. Walichokuwa hawajui wamesahau, anawaambia umesahau kitu fulani kuniuliza. Ndiyo shekhe, halafu anamjibu sema faajaba jamia, akayajibu maswali yote baada kashfil ghata, baada ya kuwaondolea kile kiwingu kilichokuwa kimewapata, ikawa hawaelewi walitaka kuuliza nini. Anawaeleza kwanza walichotaka kuuliza, halafu anawajibu. Kad tasamma bi asma adan swadin wa tai, shekhe alipata majina mengi kwa idadi kubwa sana, yanoanza na swadi na twe na kadhalika, alifu na be na nini, majina mengi shekhe alipata. Kasama dhil jalali fi istijabi dua, kama majina ya Mwenyezi Mungu yalivyokuwa mengi katika kujibu dua za viumbe, na shekhe naye alipata majina mengi katika sharafu yake na kutubania yake. Amma jinnan wa insan wa hum fawqa mai, alipata kuswalisha majini na wanadamu juu ya maji. Shekhe wetu huyu ni Sheikh Muhammad ibn Uthmani, huyu anasema shekhe wetu alipata kusalisha, akawa imamu anasalisha majini na wanadamu juu ya maji. Na katika karama zake Sheikh Abdul Qadir Jilani ilikuwa moja kubwa zaidi, kwani kusali juu ya maji. Tena watu wa Iraki wakishuhudia mchana kweupe mwezi Ramadhani, alikuwa akitafutwa asalishe watu msikitini, watu wakasema kaelekea mto Furati huku ndo tumeona ameenda huko. Watu wakasema tunaenda huko huko, tukimkuta shekhe kama ni pembeni ya maji tutawaza atusalishe tupate jamaa yake. Walipokwenda wakamkuta mwenzao anasali juu ya maji. Sasa na huo mto unaosikia ni mto mkubwa sana, unaendaje kule? Ukifaa mchezo unaondoka. Ilibidi wabaki nchi kavu tu shekhe, lakini wakakuta ana jamaa kubwa imemfuata nyuma humo juu ya maji. Akawasalisha, akamaliza, akanyanyua mikono akasema, ya Rabbi, nakuomba asife muridi wangu, muridi kweli anojinasibisha na tarika yangu na ambaye lillahi kabisa ameamua kuwa mfuasi wangu, asife isipokuwa baada ya kutubia kwanza na wewe kumpokelea toba yake. Wakasikia angani hapo amin, na wale mabwana waliokuwa wamemfuata amin. Aliposema alhamdulillahi rabbil alamina, watu wanamuona shekhe yuko peke yake, wale mabwana wamepotelea pale pale. Akatoka nchi kavu anaenda zake nyumbani. Amma jinnan wa insa wa hum fawqa mai, alikuwa imamu akiwasalisha majini na wanadamu hali ya kuwa wako juu ya maji. Kambihi qama mauta, kwa baraka ya shekhe wangapi walisimama hali ya kuwa walishakufa, lakini walisimama. Yakdhatan binnidai, wanaamka kutoka kwenye kifo kwa kuitwa tu na shekhe fulani, labbaika, toka na kutamani bado. Karama hizo za Sheikh Abdul Qadir zimeandikwa kwenye vitabu chungu mzima kwamba Mwenyezi Mungu kupitia mikono yake alikuwa anafufua wafu. Anayefanya hivyo ni Mwenyezi Mungu, lakini kupitia karama za Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kama Nabii Isa anasema ninafufua watu, lakini kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanafufuka, anayefanya ni Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kazi za nani? Kazi za mtume wake Nabii Isa. Na Sheikh Abdul Qadir Jilani kayafanya sana hayo. Kuonyesha tu kwamba bwana mtume hakujishughulisha na haya kwa sababu kwa hadhi yake hivi ni vitu vya kufanya watu wadogo tu sana, watoto katika umati wake. Ndio maana mtume hakufanya, lakini mtume angeweza kufanya makubwa kuliko ya Nabii Isa. Kayaacha wafanye watoto wadogo katika umati wake, kuonyesha kwamba yeye ni mtu mzima anahangaika na mambo ya kiutu uzima. Ndiyo. Kwa hiyo mambo mengine msio mnaropoka ropoka tu, unadhani kila mtu unamueleza anakuelewa. Wengine wagonjwa mzee. Do.
Haya, kwa nafikiri nilikusudia tu kufanya ikhtisari ya masala kama haya ili alau baadhi ya vitu watu wajue na faida yake tuenee wote inshallah. Nadhani kwenye mlango wa tawasuli hii inatutosha leo. Kwa hiyo kasida inaitwa lakum min karama kam lakum min sanai kaifa li bilusuli wa ana fi dhama. Lakum min karama kam lakum min sanai kaifa li bilusuli wa ana fi dhamai. Anaisoma hivyo bwana mkubwa, na maakhazi tuliopewa tuisomee kasida ni haya. Kwa hiyo tunasoma kwa maakhazi tuliopewa. Huyo mtunzi kama alikuwa na maakhazi yake alhamdulillah, lakini yote ni kheri, sisi tumefundishwa tuisome hivi. Basi Mwenyezi Mungu atupe baraka za mabwana wote na asirari na khaswaisi zao, kisha zitufae katika mambo yetu ya kimaisha, ya kidunia na ya kiakhira, na kutufanyia wepesi mambo yetu na kutusahilishia na kutuwahishia na kutupa manufaa na maslahi na mafanikio na faida zake dhahiri na batini, kidini, kidunia, kiakhira. Assalamu alaikum.